Kati ya kitu ambacho mi siwezi kuamini ni kuniambia kuwa Panya Road wana nguvu kushinda jeshi letu la polisi, eti pamoja na vikosi vyote tulivyonavyo, vikosi vya maji, nchi kavu, jeshi la anga, wanajeshi, maaskari, eti leo tunasema Panya Road wanasumbua Dar es Salaam. Hili ni moja ya jambo ambalo limekuwa linawachukiza Watanzania kuonyesha kuwa kuna uzembe katika vikosi vya kulinda usalama, kwamba majukumu pia ni maovu kwa sababu haiwezekani nchi jiji kama Dar es Salaam kusumbuliwa na vijana wachache wa Panya Road, angali tuna wanajeshi vikosi na vikosi. Basi hili ni jambo ambalo limekuwa limewasumbua Watanzania na kuchukizwa na hili swala, lakini pia eti Panya Road ni hoja ya kwenda kudiskasiwa bungeni. Basi siku ya leo Watanzania wameonekana kutokupendwa kabisa, kutokupendezwa na jambo ambalo limefanyika na wabunge wa Tanzania, eti kwamba wamekosa hoja za kudiskasi mpaka wanaenda kudiskasi swala la Panya Road linatatulika vipi. Tuna wanajeshi mbalimbali, tuna maaskari. Kwa hiyo ili jambo ni vizuri likafika sehemu likafanyiwa kati na kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa salama, ikiwa basi vijana wadogo wadogo hawa wadhibitiwe na usalama uweze kuchukua mkondo wake. Ni moja ya kitu ambacho kitapendeza na taarifa imefika sehemu husika, na hili jambo limewakwaza na kuwachukiza wananchi. Tunayo viongozi, tunayo rais, waziri mkuu, pamoja na viongozi mbalimbali.